Bwana, basi karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi Mungu Nione. Katika sehemu ya tano tulishia pale ambapo nilikuwa nimekaa kwenye bembea pale nje na ndipo Belinda alipotoka kule ndani kuja kuungana nami pale. Alieleza hisia zake huku akisisitiza kwamba ananipenda lakini upendo wake ni kama kaka tu. Hata nilipomuuliza alijibu ndio na kupenda kama kaka yangu. Ndipo nilipomwambia sawa, hata kama sikusoma shule lakini kwa jibu hilo nashukuru, kwa sababu nilikuwa nimeelewa kwamba anamaanisha kwamba ananipenda kama kaka yake. Mwisho wa siku nilimwambia kwamba nina ombi moja tu, nilimwambia kwamba kuna kitu kimoja naomba unisaidie. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya sita nitakujuza. Mtunzi akiwa ni Sadala JA, mimi Director Wen. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi na nyingine nyingi kweli kweli. Lakini ukiingia ndani ya S-Mix hapo huna haja ya kusubiri kwa sababu simulizi huko unaipata mpaka mwisho kabisa. Kwa nini ungoje mdau? Kama unatumia iPhone basi tucheki kupitia 0677 062 012 utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Umeona eh? Twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya sita ya simulizi Mungu Nione. Belinda akashtuka sana kwa ombi lile. Na kwa mashaka huku akiwa anameza fundo la mate alisita kwanza kukubali, lakini sekunde chache baadaye akauliza, ikiwa lipo ndani ya uwezo wangu basi nitakusaidia. Alijibu. Nilitabasamu tu kisha nikafungua kinywa na kumjibu, inawezekana Belinda, na sio kazi kubwa sana. Haya, niko tayari kukusaidia, alijibu. Okay, kazi yenyewe ni hapa. Naomba unisaidie kuipata namba ya Bwana Stefano, na shida ya muhimu sana. Majaliwa, yaani mimi unaniambia kuhusu namba ya Bwana Stefano, mimi namjulia wapi sasa? Na hiyo namba mimi naitolea wapi? Aliuliza Belinda. Ni kweli humjui Bwana Stefano, lakini utamjua tu. Kwanza namba hiyo ipo kwenye simu ya mama yako. Ndio maana nakuomba unisaidie. Hii kwenye simu ya mama? Aliuliza kwa kung'aka Belinda akishtuka kuuliza jambo lile. Ndio Belinda, ipo kwenye simu ya mama yako. Siwezi. Belinda, nisikilize. Nakuomba, na shida ya muhimu sana kuongea na mtu huyo. Na hiyo namba ndo uhai wangu. Nilimjibu. Hapana Majaliwa, siwezi. Yaani hiyo kazi ni ngumu sana kwangu. Yaani si unajua kabisa kwa hali iliyopo kati yangu mimi na mama. Wewe unafikiri kwamba naanzia wapi mimi kufanya hilo swala? Lakini yule mama yako wewe, hata kama Majaliwa, wewe unamjua vizuri kabisa mama alivyo. Wewe unafikiri kwamba nitachukuaje hiyo simu? Kwa hiyo Belinda, haiwezekani kunisaidia? Ndio, haiwezekani Majaliwa. Alijibu haraka Belinda na kugeukia pembeni kabisa. Hakutaka hata kuendelea kunitizama. Please Belinda, nahitaji msaada wako. Wewe pekee ndo mtu unayeweza kulifanya hili. Ni nani mwingine wa kumwomba kama sio wewe? Alafu na wewe unanipa mgongo. Nakuomba Belinda, nakuomba tena unisikilize. Nahitaji kwa udi na uvumba hiyo namba. Au hadi upate taarifa kwamba nimekufa ndo utaweza kufurahia. Tafadhali Belinda, nakuomba, nahitaji sana msaada wako. Hakuna mwingine anayeweza kufanikisha hili zaidi yako wewe. Niliongea kwa unyonge huku machozi yakinilengalenga, lakini Belinda alikuwa kimya tu akiwa kanipa mgongo bila kujibu lolote lile. Niliona wazi kabisa ilikuwa imeshindikana jambo lile, kwani Belinda hakujibu chochote. Taratibu kabisa nilinyanyuka na kumwacha Belinda pale. Majaliwa ana shida gani na hiyo namba? Mbona kaikazania hivyo? Na kwenye simu mama imefikaje kule? Belinda pale pale moyoni aliendelea kujiuliza maswali mfululizo juu ya namba ile. Hakupata jibu kabisa. Utanisamea Majaliwa, hilo nimeshindwa. Siongee vizuri na mama. Sasa leo hii naichukuaje simu yake? Na ninavyomjua mama, hapana, alijisemea Belinda. Moja kwa moja nirudi chumbani kwangu huku nikiwa mwingi sana wa mawazo. Niliwaza kama Belinda ameshindwa kunisaidia nitatumia njia gani kuweza kuipata namba ya Stefano. Mawazo ya msongo yalinisonga, kichwa kilichemka sana. Namna gani niweze kuipata ile namba? Nilishusha pumzi ndefu sana, nikiamini kwamba nimeshindwa, lakini upande mwingine moyo ulinifariji na kunipa matumaini na kuniaminisha kwamba bado sijashindwa. Hii vita ni yangu. Mkimbia kwao ni mtumwa, sitaki utumwa mimi. Siukaribishi tena utumwa moyoni mwangu. Alinitesa vilivyo, alinifanya atakavyo, alinipeleka hovyo. Sasa zamu yake namteka hivyo hivyo.
Nimeshajua kwamba yeye ndiye mpangaji wa njama za wale jamaa waniteke mimi, si ndio? Sasa sitatekwa na wala sidhuriki, na namba nitaipata tu popote pale. Na hata kama nikikosa kunisaidia, najua Mungu tu ndio yupo kwenye njia yangu mimi. Mungu, naomba unione katika hili. Nilijisemea kisha nikasimama ili nitoke chumbani nielekee chumbani kwa mjomba, lakini kabla sijaufikia mlango wa nje ya mlango nilisikia mtu akiwa anagonga. Kumbe ni wewe Belinda? Niliuliza punde tu baada ya kufika mlangoni na kumkuta Belinda akiwa amesimama kwa nje ya mlango huo. Bila kujibu chochote, Belinda aliingia ndani moja kwa moja na kuketi kitandani. Nilifunga mlango kisha nikamfuata Belinda pale alipoketi. Majaliwa, eti nimeshindwa kabisa kukuachia jambo hili mwenyewe. Aise, sio hata umenilisha nini mimi wewe. Nashindwa hata kujielewa eti, alisema Belinda. Kawaida wewe sio kama wale wenye mioyo mieusi. Wewe ndio ambaye umebeba moyo wenye nyama, moyo unaodunda kila sekunde, moyo wenye huruma, moyo wenye kujali na kuthamini, moyo wa utu wa kuweza kudhihirisha kwamba ni mtu na sio mnyama. Nilimjibu. Kweli Majaliwa, kweli kabisa. Haya, hebu niambie sasa. Namba hiyo una hakika kwamba kaisevu kwa jina hilo la Stefano? Aliuliza. Bila shaka. Lakini hofu yangu yaweza kuwa kukawa na majina mengi ya Stefano. Sasa hiyo inatokeaga. Halafu nikaikosa ile ambayo mimi naitaka. Unajua hapa ukienda mara moja, kama ukikosea ni mara moja tu, na kama utaipatia basi ni mara moja. Hivyo ni nafasi moja tu ambayo utaipata, uitumie isiharibike. Najua wewe niachie tu mimi swala. Sawa. Umesema yaweza kuwa na namba nyingi za Stefano, sio? Ah, ndio hofu yangu tu hiyo. Kwa hiyo unaisemea wewe inaishia na ngapi? Aliuliza. Aise, namba yenyewe nimesahau. Sasa hiki ninachokifanya na mimi. Umeisahau tena? Subiri kidogo nikumbuke. Subiri, subiri, ilikuwa yes, nimekumbuka. Namba yake mwishoni inaishia na 9556. 9559? Aliuliza Belinda. Hapana, sio 9556. Ni yes, ni 9556. Ah, okay, 9556. Yes. Okay, basi muda kidogo. Ngoja nikaimalize kazi hii, alisema Belinda, kisha akanyanyuka na kutoka kabla hata hajavuka mlango, akasimama na kunitazama kwa sekunde chache, kisha akatikisa kichwa na kuondoka. Yes, yani mtego baada ya mtego. Stefano, si mwana usalama? Unataka kunisaidia? Ngoja utapatikana na polisi ndo utakaponisaidia vizuri, nilijisemea, kisha nikajitupia kitandani huku mwili ukiwa umechangamka kwa furaha sana. Nafikiri muda huu mama atakuwepo ndani, maana waga ana kawaida kutoka toka siku kama hizi za mapumziko mafupi. Sasa hapa nitumie njia gani kuweza kumuomba simu yake? Belinda alijiuliza akiwa yuko mlangoni mwa chumba cha mama yake. Nimwambia ni azime halafu natoka nayo nduki? Hapana. Atanishtukia tu. Ila kwani mimi atanihisi na shida na namba ya mtu au nitoe laini nini? Nayo pia ni njia mbaya hii. Sasa nifanyaje? Alizidi kujiuliza na mwishowe alifanya kuamua tu kugonga mlango liwalo na liwe. Aligonga mlango zaidi ya mara 6 pasina majibu ndani. Alipochekecha kitasa aligundua kwamba mlango hujafungwa, na taratibu sana alifungua kiuwazi kidogo, kisha akapenyeza sura yake na kuchungulia ndani, na moja kwa moja jicho lake likatua kitandani anapolala mama yake, na sura yake ilikunjuka kuonesha tabasamu pana baada ya kuona kwamba hakukuwa na mtu pale na simu ilionekana kuwa pale kitandani. Nimeweza tayari. Sasa atakuwa wapi huyo? Alijisemea Belinda. Alijiuliza huku nusu ya kiwiliwili chake kikiwa kipo ndani ya chumba kile. Kwa tahadhari sana alitembea nyayo zisiweze kutoa sauti yote ya kishindo, huku macho yake yakiwa yako makini sana kuangaza huku na kule. Mara moja alivamia simu ile baada tu ya kuishika sauti ya maji upande wa pili wa chumba kile na kugundua kama mamake alikuwa bafuni anaoga. Alisita na kushtuka baada ya kuikuta simu ile ikiwa imelindwa kwa password. Yaani nilikuwa nataka kuongeza password aifungue. Oh shit, password tena? No, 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 no. Sasa nafanyaje mimi? Alijiuliza Belinda huku akiwa anawaza njia mbadala. Wasiwasi ulizidi kumtanda, jasho likaanza kumchuruzika. Macho ya hofu alikuwa anatazama tu mlango wa bafu lile. Lakini hapo lilimwingia wazo haraka sana la kufungua mfuniko wa simu ile ili kutoa betri na kuichomoa laini. Kisha haraka sana akarudishia betri na simu akaisukumiza chini ya mto ulipo kitandani hapo, kisha laini akaipachika ndani ya ikweta, yaani kwenye titi.
Naye haraka sana bila kuchelewesha muda aligeuka ili atoke ndani ya chumba kile, lakini ile anashika tu kitasa ili atimke, nyuma yake alisikia sauti ikiuliza, "We Belinda, chumbani kwangu umejia nini?" Iliuliza sauti ile. Belinda alishtuka sana kusikia sauti ile, kwani hakutarajia kabisa kama angeweza kukutwa, licha ya kuwa alishajiaminisha kama mamake anaoga. Taratibu kabisa aligeuka huku miguu ikitetemeka kwa hofu, na si miguu tu, hata mapigo ya moyo wake alikuwa akidunda kwa kasi sana. We, sina kuuliza muda huu chumbani kwangu umejia nini? Na hayo mazoea wewe kuja huku umeanza lini yani? Aliuliza tena mamake kwa hasira kweli kweli, huku akizidi kumsogelea Belinda. Belinda alivuta pumzi na kudhibiti hofu yake kisha akamjibu, "Mama, nilikuja kuomba hela kidogo, nilikuwa na shida nayo." "Hela?" "Ndio mama, ni hilo tu." "Hela gani? Na kwa nini umeingia kinyemera? Si ungenisubiri mpaka nikupe? Kulikuwa na lazima gani wewe kuanza kuingia ndani bila hata ruhusa? Je, ungemkuta baba yako huku mtupu?" "Nisamee mama, lakini nijaribu kugonga mlango ila sikupokea matokeo kutoka ndani. Hivyo nikaingia tu nikiamini kama jipumzisha, ila baada ya kukosa ndo hapa nikawa naondoka hivi." Alijibu Belinda. Wewe hiyo hela unaitaka nini kwanza? Au ndo unataka ukamsaidia huyo mwanadamu mwenzio huko uliyezoea kumkingia kifua eti? Alafu tena umenikumbusha, hivi wewe kwa nini unamhusudu sana Majaliwa kuniliko mimi? Hivyo Majaliwa ndo anajua uchungu zaidi yangu mimi? Unashindwa kunipenda mimi mama yako niliyekuzaa, ukaenda kumpenda huyo mpita njia tu? Hivi una akili kweli wewe? Huyo Majaliwa atakupeleka wapi na kuuliza? Majaliwa atakusaidia nini mwanangu? Kama sio kujifedhesha tu kwa nini sasa? Lakini mama, sitaki kusikia cha lakini hapa. Nijibu swali langu, kwa nini unamhusudu huyo Majaliwa? Wewe ni ndugu yako huyo? Lakini ni binamu yangu mama. Eti binamu yangu mama. Fala kweli wewe. Sasa mimi nitakupa hiyo hela, ila naomba ukae mbali na Majaliwa, alisema Mama Brenda huku akirudi ndani pale kitandani na kuchukua mkoba wake, kisha akapeleka mkono kwenye moja ya zipu na kutoka na kibunda cha pesa isiyopungua shilingi 70,000. Haya, ulikuwa unataka shilingi ngapi? Aliuliza. Ni kiasi kidogo tu mama. Kiasi kidogo tu shilingi ngapi? Kama 20,000 tu mama. 20,000 pesa gani tu sasa? Hebu shika hii hapa yote. Ila kumbuka kwamba sitaki kuona huo ukaribu wako na huyo mjinga mjinga, si tumeelewana? Ndio mama. Haya, potea hapa. Na siku nyingine ukome kabisa tabia kuingia ndani kwangu bila ruhusa, alisema mama yule, kisha akarudi kukaa kitandani kwake aendelee na habari za kujipaka mafuta. Nje ya chumba, baada ya Belinda kutoka chumbani mule, alishusha pumzi nzito asiamini kama katoka salama chumbani mule, kisha aliondoka haraka kabisa kupeleka laini yenye namba. Majaliwa, fungua mlango. Nikiwa ndani nimetulia zangu tu nilishtuka baada ya mlango kugongwa na sauti ya Belinda ikiwa imeambatana na sauti ya kugongwa na mlango ule. Haraka sana niliamka na kusogea mlangoni kisha nikafungua, na baada ya Belinda kuingia tu ndani nilifunga na kumsogelea pale kitandani alipokuwa ameketi akihema juu juu. Umefanikisha Belinda? Niliuliza na kuyatega masikio yangu barabara kusikia jibu lake. Ndio, ila sio namba tu. Nimechukua laini yake kabisa. He, umetoa laini? Sasa mimi ningefanya juu nafikiri ikiwa simu yake ilikuwa na password. Vipi, mbona guna? Kivyote vile, lazima tu atakapogundua laini haimo mle ndani kwenye simu yake itakuwa ni shida. Halafu kweli, maana ameniona nikiwa natoka. Amekuona? Aliuliza kwa mshtuko. Ndio, ameniona. Hajagundua kama amechukua laini? Hadi naondoka nilikuwa nimeshamuongopea kwamba nilikuwa na shida na hela. Na ndio hizi hapa unazoona nazo niko nazo hapa. Na ikiona laini haipo lazima tu anifuate kwamba na mimi ndio ambaye aliniona nikiwa natokea chumbani mule. Hivi fanya haraka haraka kuitoa namba yako humu. Mimi nirudishe laini yake kabla hata hajashtukia. Sasa mimi simu sina. Ndio maana niliomba namba tu. Na simu una? Unaelewa kabisa lakini Belinda. Okay, usijali. Hebu andaa karatasi na kalamu alafu mimi ngoja nifuate simu yangu uje utoe haraka sana nirudishe. Poa, fanya hivyo. Nilitika haraka sana kisha Belinda akatoka akiniacha nikiwa naandaa karatasi. Haikupita muda alirudi na simu yake kisha baada ya kufunga tu mlango alichomoa laini ile na kuitoa betri na kupachika laini ile haraka sana, tukaanza kuikagua namba ile. Hii hapa imeandikwa Steven, alisema Belinda. Ipo hiyo tu. Zipo mbili, nyingine imeandikwa Mr. Steve, alafu kuna hii hapa moja, sijui ni ya mtandao wa Tigo hii. Inaishia ngapi? Niliuliza. Hii ni 46. Hii ya mwanzo ndo yenyewe kabisa. Nipe hiyo kalamu haraka sana, alisema Belinda, na bila kupoteza muda Akanipokonya kalamu na kukopi ile namba iliyoishia 9556, lakini kabla hajazima simu na kuchomoa betri, ghafla binivu simu ilianza kuita kupitia laini ile ya mama yake. Na nilipotupia jicho nikaona jina lile Mr. Steven. Usipokee, iache hivyo hivyo, alisema Belinda baada ya kuliona jina lile, na nikampokonya simu na hakujua kabisa nilikuwa na maana gani na namba ile. Iliita mara ya kwanza hadi ikakata, akapiga mara ya pili tena, tunaiangalia tu. Aliporudia mara ya tatu, kidole kikasogea haraka na kubonyeza kitufe cha kupokelea. Kabla hata sijaongea lolote, ilisikika sauti ya kiume ikizungumza. Yaani bosi, leo usiku tunamaliza kazi yako. Yaani hatutakubali kumwacha leo, fanya mpango we aweze kutoka tu nje hapo. Sauti ya upande wa pili ilisikika vile. Niliishiwa na nguvu kabisa, nikishindwa nijibu nini zaidi tu nikakaa tu kimya. Na baada ya kukumbwa na bumbuazi, Belinda alipoiona hali ile alinipokonya simu ile na kutega sikioni mwake, lakini tayari ilikuwa imeshakatwa mapema sana. Hakusikia lolote lile. Wewe Majaliwa nini? Mbona umedua ghafla, kuna tatizo? Aliuliza na kunitoa kwenye wimbi la mawazo lililokuwa limenichuta ghafla sana. Hamna tatizo. Hamna tatizo. Unaona kwamba hamna tatizo? Aliuliza tena Belinda. Ndio. Hebu fanya rudisha laini. Nilijibu haraka haraka, lakini kichwani mwangu tayari nikamgundua Stefano amepanga njama na mama. Hilo tu ndilo ambalo nilikuwa nalitafuta kulipatia ushahidi. Lakini Majaliwa, hii laini nitairudishaje sasa? Aliuliza Belinda, akanyoa uso wake kisha macho yake yakakutana na macho yangu. Macho yake yalionyesha kabisa wasiwasi mkubwa. Nilimtazama kisha nikamjibu. Hapo ndipo kuna tatizo hapo. Aise, au nitupe tu ili ukaweza kufuta ushahidi? Bado ndo tutakabeba kesi kwa sababu amesha kuona mle ndani. Kweli kabisa. Sasa nitairudisha vipi? Aliuliza, lakini kabla sijamjibu chochote ilisikika sauti ikigonga sambamba na mlio wa mlango uliokuwa unagongwa kwa fujo kweli kweli. Wewe Majaliwa, hebu fungua mlango. Majaliwa, ni mama huyo. Mungu wangu. Alishtuka Belinda baada ya kusikia sauti ya mama yake. Ndio yeye. Nilimjibu huku nikiangaza sehemu itakayokuwa salama nimfiche asije kuonekana. Haraka nilipata wazo la kumvuta na kumpeleka bafuni, kisha baada ya kumficha huko nilitengeneza kitanda changu vizuri kabisa na kusogea mlangoni. Ile kuzungusha tu kitasa tu Brenda alishaingia ndani mzima mzima yani. Ina maana muda wote huu nakupigia hodi ulikuwa hunisikii tu au dharau. Ndio maana nimekuja kufungulia mlango mama. Nilimjibu, pumbavu zako wewe. Belinda yuko wapi? Hajafika hapa? Sijakuelewa mama. Hiki chumba ni changu na huaga nalala mimi. Sasa huyu Belinda si ana chumba chake? Ukamwangalia huko. Huku Belinda anatafuta nini sasa? Na hiki ni chumba cha mwanaume? Nilimjibu kwa swali, akanitazama kwa shari. Alitamani hata nizabe kibao lakini akasita na kuishia kufyonza tu, kisha akasema, najua Belinda yuko hapa. Hawezi kwenda mbali na hapa, sema tu kama umemficha. Nimetokea chumbani kwake hayupo. Ataenda wapi zaidi ya kuja hapa? Wewe unafikiri kwamba mimi sijui? Naye alijibu kwa taratibu kabisa akianza kupunguza mori. Ajabu ni kwamba hii nyumba siishi peke yangu. Unahakika kama yuko hapa? Na je kama akiwa chumbani mwa Brenda? Nenda kamwangalie huko kama hapa umemkosa, na tena unaonesha namna gani ambavyo hata adabu huna. We chumba cha mtoto wa kiume unaona kwamba nimevaa boxer tu, we unaingia ingia tu, sijui na maana gani? Nilizungumza, akanitizama kwa sekunde kadhaa kisha akasogea mlangoni ili atoke. Muda si mrefu nilimuona Belinda uani kwenye bembea na hisi atakuwa yuko huko. Alafu mama, siku nyingine usije kama mwizi utaumia eh. Nilimtupia kijembe kisha nikamkata jicho baya ajabu yani. We, unafikiri kwamba limeisha hili? Endelea kujifariji tu, game bado changa. Alijibu kisha akaondoka pasina kupata chochote kitu. Nilisha pumzi ndefu baada ya kumchungulia nje na kumuona akiwa anaishilia konani. Haraka sana nilifunga mlango na kumrudia Belinda. Belinda, hebu fanya hima. Na hii ndio nafasi pekee utakayoweza kurudisha laini yake. Na nimeamua kumdanganya tu kwamba upo kule uani, naamini kwamba ataenda haraka kuangalia. Kwa hiyo hapo tayari kashagundua laini yake haipo na ndio maana anakutafuta. Haya, haraka sana na usirudi kwenye chumba hiki, pitiliza moja kwa moja chumbani kwako uoge, jifanye kwamba uliko bafuni, sawa eh? Sawa sawa, alijibu Belinda kisha akatoka kwenda kurudisha laini. Wasiwasi ulizidi kunitawala hasa pale Belinda alivyotoka na kwenda kurudisha laini ile. Nilibaki nazunguka chumba kizima bila utulivu kabisa, lakini nilijipa imani kwamba Brenda ni mwelevu na atafanikiwa, kisha nikatulia kitandani. Stefano ndio Steven huyo huyo.
Alijitambulisha kwamba yeye ni mtu wa usalama, sijui kutoka wapi yani. Na ndio sauti yake hiyo. Na nimengamua kwamba akimwambia anti kwamba wataimaliza tena kwa heshima kabisa na nidhamu kubwa sana, anamuita bosi. Bosi. Sasa ngoja nyie wote kamba yenu ni moja tu. Nilizungumza kisha nikanyanyuka na kutoka nje nikiwa na ile karatasi ya namba. Kwa Majaliwa, umeona mimi mjinga sio? Nilishtuka baada ya sauti ya mama akiniuliza. Nilisimama na kugeuka nyuma. Alikuwa naye akirudi ili aingie ndani baada ya kutoka kule uani na kumwangalia Belinda. Na kabla sijaanza kutoka aliniona na kuniuliza. Mimi nilimsogelea karibu kabisa kwa nidhamu kabisa kisha nikamuuliza. Kwani mama, mbona sijawahi kuita jina baya kiasi hicho? Mpumbavu mkubwa wewe. Hivi unaona mimi na wewe tunalingana sio? Ah, mbona mimi sijasema hivyo mama? Labda uniambie tu, tangia umesimama hapa umesikia hata nimetamka maneno kama hayo? Hebu nitolee ujinga mie. Sikupendi wewe. Yaani sikupendi. Ungejua unavyojizungusha hapa ndio unavyozidi kunichefua roho yangu mimi. Yaani kilichokurudisha hapa wewe, naona umefuata kifo tu, hakuna kitu kingine zaidi ya wewe kufa tu hapa. Alijibu kwa hasira sana huku akinisongora. Sawa mama, si ajabu ile kulisikia. Na tena sio mara moja. Umenitamkia kwamba utaniua, lakini tangia umesema hivyo hakuna chochote ambacho kimebadilika. Hivi unafikiri mimi ndo nitakuwa kwanza kufa? Walishakufa wengi mama. Mitume mpaka manabii walikufa, sembuse mimi kapuku kama mimi. Mimi ni Majaliwa tu na sina uwezo wa kupingana na kifo. Alafu unasema kwamba nimefuata kifo, ila ujue na wewe unafuatwa na kifo, na ukifa hujatubu moto wa Mungu na kuita. Nilimjibu maneno yakamchoma. Alikunja mkono wake na kunizaba kibao kikali, kisha akanisindikiza kwa maneno makali sana. Mbwa mkubwa wewe. Yaani naona nimekupa uhuru wa kuongea na wewe unajiona sasa ni ngarambe, si ndio? Eti nikifa sijatubu nikutubie wewe? Utakufa mbwa wewe. Na kama hutokufa wewe basi nitakufa mimi na kuapia na ramba mchanga huu hapa. Ama zako ama zangu. Wewe si umekuwa wewe? Yule masindoka kufunza kiburi yule. Sasa tutaona. Tutaona kati yangu na yako nani alianza kuliona jua. Alisema mama. Umewahi kuliona jua, ila mimi nimewahi kukausha kuliko. Jua limekumulika bure tu, uzee wako unautumia vibaya. Jua ndo hilo linazama. Umekalia kubishana na mimi tu mama vipi? Sasa nilikuwa nakuogopa na kukuheshimu. Ukanifanya mtumwa wako siku zote hizo. Umeniburuza we unavyotaka. Umenilaza njaa we vya kutosha. Sana kwambia hivi, we mama, huu ni mwisho. Kumbuka kwamba hili jina langu naitwa Majaliwa. Anasema hivi, leo ni mwisho, sikuogopi tena. Nilimjibu na kuonesha kwamba siteteleshwi kabisa na maneno yake. Kisha kuthibitisha dharau kabisa, nikaondoka na kumwacha akiongea mwenyewe. Tutaona we mbwa, alisema, kisha akapanda ngazi kanywea kweli kweli kama kuku aliyemwagiwa maji. Nilitembea taratibu sana na moja kwa moja hadi alipo kama kaka akiwa anasikilizia taarifa ya habari kupitia redio yake ndogo. Dogo Lasi, unaenda wapi tena muda huu? Aliuliza Makaka akizima redio yake na kunisogelea mimi. Kuna mara naenda Makaka, sitachelewa kurudi eh? Nilimjibu. Wapi? Au ndo nafuatilia ile habari ya yule jamaa eti eh? Hebu achana naye mdogo wangu. Hiyo kazi hata wewe huiwezi kabisa yani. Alisema Makaka, na nilimtizama sana nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha nikamjibu. Unajua nini Makaka? Sitaki uniambie kabisa habari hizo. Ah, sio hilo Makaka. Ni lipi sasa? Hebu turudi hapo nikwambie. Nilizungumza kisha nikasogea pale pale ilipokuwepo benchi na kukaa, kisha bila kupoteza muda nilifungua ukurasa. Ila ifanye siri, sitaki mtu mwingine aweze kujua zaidi yako, sawa? Ah, usijali, mimi nawe tena. Sawa. Sasa sikia. Nimefanikiwa kumjua adui yangu nambari 1 ni nani. Usiniambie ukweli. Ndio, na wewe punguza sauti bwana. Sasa unaongea sauti kubwa. Haya, ni nani huyo? Na tumfungulie kesi mara moja kabisa. Aliuliza Makaka. Na hamna haja kumfungulia kesi. Huyu ni wetu tu huyo. Ni nani? Utamjua. Ila niahidi kwamba hutatoa siri. Warai sitatoa. Aliapia kwa jina la Mungu ingawa hakuwa Muislamu. Mimi nakuamini bwana. Anayepanga njama za kuweza kuniua mimi ni Mabrenda. Nilisema kwa sauti ya chini kabisa na Makaka alishtuka sana kusikia vile, hata akijikuta akiropoka kwa sauti kweli kweli. Huyu huyu bosi wangu? Aliuliza kwa kung'aa Makaka. Ndio, na tena hata yule jamaa aliyekutuma uje uniite muda ule Yeye ndo ambaye kamtuma. Nimemchunguza kwa umakini sana, nimegundua kwamba namba ya Stefano nimeipata kwenye simu yake. Mungu wangu, hivi kumbe kikulacho kinguoni mwako eh? Aise, usipoteze muda Majaliwa, haraka sana nenda polisi waeleze kila kitu waje mkamate. Watamkamata tu, ila naomba kwamba tusaidiane kumpata Stefano. Kivipi Majaliwa? Yaani tukimpata Stefano tukamtia kizuizini, tutakuwa tumeshadukua nusu ya upande wake wote. Na maanisha kwamba nguvu zake zote za upande mmoja zitakuwa zimeegama. Una akili sana wewe. Yaani siamini kama eti mwaka unatimiza miaka 17 wewe. Umri namba tu Makaka. Usitishwe sana na umri. Hakika dogo langu, wewe ni zaidi ya genius yani. Kawaida bwana. Haya, nipe huo mpango. Alisema Makaka kisha akatua redio yake chini na kutega umakini wake juu yangu mimi. Itabidi nikupe namba hii hapa, alafu mdanganye Stefano muonane hata baa hivi. Najua kwamba anapenda sana pesa yule. Yaani ukimpa dili la pesa lazima aingie king tu. Hivyo usiwe mwoga. Ukiwa unafanya naye mazungumzo, jifanye kama vile na wewe ni bonge moja la adui. Yaani asishtukie kwamba unamfanyia mchezo. Unarahisisha tu mambo Majaliwa wewe. Hivi unafikiri kwamba tunasikia kirahisi rahisi hivyo? Niamini tu Makaka. Maana hata kunguru mjanja huwa anaswa kwenye tundu bovu. Sawa, Baada ya hapo atakamatwa. Kwani mkisha panga sehemu ya kukutana muda huo nitakuwa nimeshaongea na mafande juu ya hilo, hivyo wewe utakuwa kama chambo tu, lazima anase Stefano. Wewe mtu ni hatari sana wewe. Tusizungumzie hilo kwanza. Hebu tuliache. Wewe mpigie tu sasa hivi, alafu uingize hata kwamba unataka tufanye biashara ya cocaine hivi. Vyovyote vile, wewe Makaka tu, mimi nakuamini mbona. Wewe usijali. Wewe niachie tu hilo swala. Sasa hivi namtafuta huyu bwege. Na ndiye ambaye amenidanganya asubuhi, sijui eti nani, si ndio huyu? Kabisa, hata hujakosea. Sawa, nipe hiyo namba. Aliomba namba Makaka nikampatia, kisha akautia mkono wake kwenye mfuko wa suruali yake na kutoa simu yake ndogo aina ya Nokia iliyokuwa imefungwa na raba bendi. Bila kupoteza muda aliandika namba ile kisha akaipiga na simu akaegesha sikioni kungojea majibu ya upande wa pili. Halo. Ilijibu sauti nzito baada ya simu ile kuita kwa muda na kupokelewa. Mr. Marvin hapa naongea. Ni bwana Stefano hapo? Usijali bwana, mimi ni mfanyabiashara mwenzako hapa, kuna kazi hivi nilikuwa nahitaji ushirikiano wako kama hutojali. Ni pesa ndefu sana au? Usijali, panga tu eneo au nipange eneo tulivu kabisa tuzungumze biashara. Usijali, ati kuhusu nini? Namba yako nimeipata bwana, nimeunganishwa na bwana Hans Richard yule tajiri wa Uingereza yule. Anasema kwamba alifanya kazi na wewe, anakuamini sana kwamba hutaweza kumwangusha. Okay, asante sana. Sawa, vipi kuhusu muda sasa? Saa 3 usiku? Okay, haina shida. Iwe leo leo sawa? Sawa. Yalikuwa ni maongezi ya upande mmoja tu wa simu Makaka alipokuwa anawasiliana na Stefano. Mara baada ya kukata simu alishusha pumzi, nami nilipitia hapo hapo na kumuuliza, vipi Makaka, elewa? Ndio, lakini na maswali magumu sana mpaka nilihisi kukumbuka ise. Pole, bila wewe nisingeweza peke yangu. Okay, acha kupoteza muda. Yaani yule bwana kashaingia chaka. Kilaini kabisa hivyo. Wewe nenda tu haraka kuripoti kituoni na hiyo saa 3 usiku waje askari wa mnase jambazi mkubwa huyo. Haya, poa. Lakini vipi kuhusu mdogo wako naye? Si atahusishwa kama huyo bwana atakamatwa? Sijali, hata kama akikamatwa ndo lengo kubwa. Yaani akikamatwa Stefano atamtaja tu huyo. Na kisha taja naye atasota tu rumande. Sasa nitaishi kwa uhuru kabisa pasina shaka wala bugu za yote ile. We dogo, yani akili mingi sana sikuwezi. Haya, nenda haraka sasa. Alisema Makaka, nami haraka sana nikatoka nje ya geti nikitazama njia kwa sekunde kadhaa kisha nikajisemea, Auntie Mabrenda, huu ndo mwisho. Lakini nataka nawe uonje utamu wa kula mboga chukuchuku, ujue utamu wa dunia ni pale unapoishi bila uhuru. Hili litakuwa ni pigo la kwanza, bado jingine la pili linakuja. Ila kwa teke la pili najua kabisa wewe ibilisi hutoki. Nilijisemea mwenyewe. Naam, swali ni je, huo mpango waliopanga na bwana Makaka utaweza kufanikiwa? Yaani issue ni kwamba je, uko polisi na kwenda kutoa taarifa wataweza kumuelewa? Ukizingatia kwamba bado ni mtoto wa miaka 17 tu, vipi akaweze kusimamia kesi kubwa kama hii? Yaani kesi inahusisha mauaji. Umeona bana? Au mama mtu ataenda kuonga mambo fulani yale kwa wale askari waweze kumwachia? Ngoja tuone mchezo unavyokwenda bwana. Mwisho wa ubaya ni ubaya tu. Wanasemaga mwisho wa ubaya ni aibu. Ngoja tuone umama na ubaya wake utamfikisha wapi.
Maana kijana kashavalia njuga kwamba anamweka ndani iwe isiwe. Tuseme mengi kwa sababu sehemu ya saba ipo tayari. Kama unaingia kwenye SMix app sasa hivi utaweza kuipata. Lakini pia kupitia 0677062012 pia ipo. Kwa nini tutumie muda mwingi kuanza kuelezea yajayo wakati mambo tuliyashapikwa tayari? Tukutane humo katika sehemu ya 7 ndani ya simulizi Mungu Nione.